Awali kwamba mradi huu saa yoyote na wakati wote unaanza kutekelezwa kwa sababu hatuna mapungufu. Fedha zipo na mnaona na mawe yapo. Lakini pia wananchi tumewahamasisha kuandaa kokoto. Na mimi nimepita mazingira, mmeshuhudia kwamba kokoto zipo na hizo kokoto wananchi watauza. Wakiuza watapata vipato. Ni kama ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambavyo imeelekeza kwamba itawezesha wananchi kupata vipato, sio kwa maana ya wasomi tu, yani wananchi wote watafaidi na tunu za nchi zao kulingana na kila mtu na hali yake ya uchumi. Kwa wanayeweza kugonga kokoto watapata fedha, wanaweza kujitolea kuchimba msingi watapata fedha. Kwa hiyo mradi wetu tunaamini utatekelezwa katika asilimia kubwa. Lakini pia viongozi, kwa sababu sisi ni viongozi wote tuliopo hapa, tuitumie fursa hii pia kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo sisi wa Tanzania anaendelea kutujali, kuona kwamba tunahitaji kupata huduma kama maeneo mengine walivyopata huduma Dar es Salaam na maeneo mengine. Mradi huu ukitekelezwa, tunategemea utahudumia, ni mradi wa tarafa nzima, kwamba kina mama watapata huduma, watoto na watu wazima. Kwa hiyo watu watapata huduma za afya, wataongezwa damu na shughuli za upasuaji zitafanyika katika maeneo haya. Kwa hiyo tunaamini changamoto tulikuwa nayo tunaipata kubwa ya kwenda kupata huduma Ushetu na Ulyankulu, huduma sasa zitaendelea kubaki. Kwa hapa tunategemea mwananchi atapewa rufaa kutokea hapa kwenda hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa. Na wakati huo kituo cha afya kitakuwa na ambulance. Hatutakuwa na changamoto kubwa ya wananchi tena kuingia gharama zingine za kukodi mabodaboda na kukodi magari. Kwa hiyo serikali itamtoa mwananchi hapa kwa maana ya kumsafirisha kwa gharama hizo hizo za serikali. Kwa hiyo tunaona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambavyo huduma zinaendelea kusogezwa kwa mwananchi. Na niendelee tu kuwasihi viongozi wenzangu kwamba mradi huu tunategemea kabisa ndani ya miezi miwili majengo yatakuwa yamekamilika. Ndani ya miezi miwili tukianzia huu Januari, mwezi wa pili, tunaamini majengo yote yatakuwa yamekamilika kujengwa mpaka kuwezekwa. Na Mheshimiwa Rais ametupa milioni 250. Baada ya milioni 200 kutekelezwa vizuri, kuna fedha zingine za kuja kuendelea kutekeleza majengo. Kwa hapa patakuwa na majengo mengi ya kila sekta. Sasa hivi tunaanza na jengo la OPD kwa maana ya wagonjwa wa nje, tunatekeleza maabara kwa maana ya watu kupata vipimo, lakini pia kutakuwa na jengo la kuchomea taka. Na baada ya hapo yatafuata majengo mengine kwa maana ya wodi ya wazazi, wodi ya watoto na wodi ya watu mchanganyiko. Lakini pia kutakuwa na nyumba yetu inaitwa chumba cha moto, sababu wote ni marehemu watarajiwa. Uongo kweli jamani? Hakuna mtu atakayekwepa eneo hilo, kwamba mtu ikitokea mwili utahifadhiwa. Wakati mnajiandaa maandalizi ya mazishi, unaweza ukakaa mwili kwa muda wa siku 3, siku 4 mpaka wiki, kwa sababu hapa pataletwa umeme, atakuja na majokofu kwa ajili ya kutunza miili ya ndugu zetu. Kwa hiyo bado kuna majengo mengine mengi ambayo yataendelea kujengwa. Kwa kumbe tuone kwamba mradi ni kubwa, linaleta ajira, lakini pia linasogeza huduma kwa wananchi. Mama Samia Hassan Suluhu oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye!
Kwa hapa eneo tulilopo ni eneo la kituo cha afya cha Ilege, ni eka 20 na kila eka tulilipa fidia 150,000, manake tulilipa keshi milioni 3 tarehe 23 mwezi wa 7 2021.
Nawashukuru.
Basi tutatembea kuangalia zote eka zote, then eka zote 20, na baada ya hapo tutaangalia shughuli gani ambayo imefanyika tena. Tumesomba mawe kila kitongoji tipo 40. Almost hapo tuna tela za kutosha za mawe.